Wacha nikwambie, wewe huenda wewe ndio magugu ambaye inazungumza siku ya leo. Bwana asifiwe. Naye Kristo Yesu anasema kwamba magugu kama haya tusiwatoroshe makanisani, tusiwang'oe. Kwa sababu gani? Huenda tunaweza kawang'oa watoke na ngano ambaye ni sawa. Huenda tunaweza kafukuza hawa au magugu makanisani, na huenda kuna mtu Mkristo ambaye yeye hana makosa yoyote, bali ako mahali pale kwa sababu ya mtu fulani. Bwana asifiwe. Kwa sababu acha niseme hili na mnisamehe kwa kusema hili. Mimi hupenda kusema ukweli. Bwana asifiwe. Wajakazi wa Mungu ni kama wanasiasa. Mbona niseme hivi? Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati anataka kitu kutoka kwako, atatumia njia zote. Bwana asifiwe. Mwanasiasa atakuja kuambia kwamba ukinichagua nitatengeneza mifereji ya maziwa. Wewe utakuwa unapika chai, utakuwa unaamka unachota pale kuna maziwa kwa mfereji. Bwana asifiwe. Ni yale manifesto ambayo ukiangalia hayana mbele wala nyuma. Bwana asifiwe. Ndiposa mchungaji vile vile akiona kwamba una kitu atafanya njia zote ili apate kunyakua maneno hile. Bwana asifiwe. Ndiposa atakuja na vifagio kwamba hizi zimetoka kule sijui wapi. Ukinunua kifagio utafagia shida zako nje. Bwana asifiwe. Mara anakuja na kitambaa ni shilingi 50,000 ndio upate kupata baraka. Vitu kama hizi. Bwana asifiwe. Unapata mjakazi wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ambaye anajiita mjakazi wa Mwenyezi Mungu ambaye Mungu anamtumikia, Mungu anamtumia. Bwana asifiwe. Akiwa makanisani tabia zake zimenyooka. Anapotoka hapa tabia zake si sawa. Utampata anawasiliana na wanakondoo ambaye ni washirika wa kanisa. Bwana asifiwe. Anatongoza. Ndipo utapata makanisani mtu akona mimba akizaa kichwa ni ya mchungaji, macho ni ya mchungaji. Bwana asifiwe. Vitu kama hizi zinafanyika. Na unapata sasa ikifika mahali pale ati huyu mimi sina bwana, hata hivyo Mungu akanibariki. Kwani wewe ni Maria? Bwana asifiwe. Mimi namfahamu Maria peke yake ndio alikuwa bikira ambaye wakuungana na mwanaume ndipo akamzaa nani? Yesu. Bwana asifiwe. Hata Yohana Mbatizaji wakati wake wa kuzalika ilifika, ndiyo malaika Gabriel alikuja kuwafahamisha wazazi wao kwa sababu walikuwa wamekuwa wamezeeka. Hata hivyo Elkana na Elizabeth waliungana. Bwana asifiwe. Ndiposa Yohana akatokea mahali pale. Lakini Miriamu sioni. Bwana asifiwe. Walikuwa na uhusiano ndio na Yusufu. Wakati Yusufu aligundua kwamba ana mimba, Yusufu akajaribu jinsi ya kutoroka, kuepuka hii mimba. Ndiposa wanaume wa siku hizi hii kuruka mimba haijaanza saa hii. Bwana asifiwe. Kwamba unapachika mwana binti mimba kisha utasema nani hiyo si mimba yangu. Hiyo wewe tafuta bwana, tafuta mwenye mimba. Bwana asifiwe. Praise God. Na tena katika uhusiano ukitaka muachane, ambia mwanaume kwamba mimi niko na mimba ya kwako. Bwana asifiwe. Acha kusema ati niko na mimba yako. Utakuwa hakuna jinsi utakuwa na mimba yake na yeye akazalika, yeye ni mzima. Huwezi kuwa na mimba yake, uko na mimba ya kwake. Bwana asifiwe. Sijui kama mnanipata. Bwana asifiwe. Ndiposa tukisoma hiyo kitabu nataka usikie vizuri. Kunayo magugu ambaye yamejificha makanisani, yamejificha katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Wanamkiri Yesu Kristo. Hata hivyo nia yao ya kuwa mahali hapa wana nia tofauti. Bwana asifiwe. Ndiposa nikaambia ndugu yangu fulani ambaye tumekuja naye mahali hapa kwamba si kila mtu anakuja kanisani ameokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Si kila mtu. Kila mtu ako na lengo mbona anakuja makanisani. Kuna mtu ambaye ni shida yake tu imemleta mahali hapa amtafute Mungu. Bali kuna mwingine ambaye mambo zake tu, ukora yake imemleta makanisani. Bwana asifiwe. Inasema vipi?
Mathayo 15 mstari wa ngapi?
Yes. 24.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Yes. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba ufalme wa mbingu inafanana na mtu ama mpanzi aliyepanda mbegu katika shamba lake. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea, nini kafanyika?
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu walipolala, akaja mwadui akapanda magugu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata siku ya leo, hii si mara ya kwanza wanakuhubiria Injili. Wamekuwa wakihubiri Injili. Hata hivyo kuna ule mwadui ambaye hukuja wakati watu wamelala. Wakati wa kulala ni wakati ambao hauombi. Bwana asifiwe. Wakati wana Hii injili ilikuwa mzuri na fulani, yeye anafanya matendo hii, wewe umejitoa katika maneno hii. Ndiposa Mungu aweze kukutana na wewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe ni ule, nitasema kama umewahi cheza kambumbu ama mpira, wewe ni ule kupeana pasi. Bwana asifiwe. Hautulii na mpira kwamba mpira ni ya kwako upate kufunga goli, wewe unapewa na unapeana kwingine. Bwana asifiwe. Haujakubali kwamba hii kitu ambayo inahubiriwa mahali hapa inanifanya mimi napaswa kubadilika. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu nimekatalia dhambi, ndiposa nikasema kwamba tunao watu ambao wanafanya matendo ambayo hazimfurahishi Mwenyezi Mungu. Nao wanapokuja katika madhabahu, Mungu hawaibishi, Mungu anawatumia kwa njia kubwa. Baadaye Mungu anakuja yeye mwenyewe sasa kudeal nao watu at a personal level. Bwana asifiwe. Ndiposa utapata mchungaji utalala njaa ukose hata mankuli ya kukula. Kwa sababu gani? Vituko unazovifanya Mungu hafurahishwi nazo. Ndiposa Biblia inasema kama ni moto iwe nini? Iwe moto. Na kama ni baridi iwe ni baridi. Kumaanisha kama ni Yesu, wacha awe Yesu. Bwana asifiwe. Na kama bado raha inakufurahisha, maneno ya ulimwengu bado inakufurahisha, nenda tenda dhambi kwanza, malizana na dhambi. Dhambi ikikuchosha, kuja kwa Kristo sasa. Bwana asifiwe. Utamtumikia Mungu na roho yako moja. Lakini kama bado raha ni tamu kule nje, unataka bado kwa Mungu pia ni tamu, hauwezi kuchanganya vitu viwili kwa saa moja. Bwana asifiwe. Utapenda moja na uchukie nyingine. Inasema vipi?
Akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu?
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa ni wachungaji waliopatiwa kazi ya kulinda kanisa. Bwana asifiwe. Mungu kahubiri neno, neno kahubiriwa ya Yesu Kristo, watu kapokea Kristo. Kisha hapo katika nyumba ya Mwenyezi Mungu wachungaji wanajiuliza, Bwana ukatupa watu hawa, hao magugu wametoka wapi? Hao wasaliti wametoka wapi? Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi naamini mwili wa Kristo ni mwili mmoja. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 ukianza mstari wa kwanza hadi 11 inazungumzia jinsi Herode alimkamata Petero na pamoja na Yakobo aliyemuua wakati wa kwanza. Bwana asifiwe. Kwamba Wayahudi walifurahia kitendo hicho cha Yakobo kuuawa. Bwana asifiwe. Kumaanisha wakati mwili mmoja wa Kristo anaangamia, Wakristo wengine hufurahia. Bwana asifiwe. Kwamba mchungaji akianguka mapatikane na shida fulani ni sherehe, ni furaha kwetu sisi. Bwana asifiwe. Tunapofurahia wakati Mkristo mmoja anaanguka, Mungu anahisi uchungu kwa sababu Ibilisi anasherehekea akisema kwamba hebu waone watu ambao wanasema wanakutumikia, hata hivyo hao ni watu wangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati uko na Roho Mtakatifu, mwenzako hataangamia na wewe ukae mahali pale, utasimama katika pengo na uombee mtu kama huyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu safari hii ya wokovu ni safari ngumu na ni mrefu. Kuna kuanguka na kujikusanya tena na kujipapasa na kuanza mwendo. Bwana asifiwe. Ndipo Biblia inasema kwamba ukianguka usisalie ulikoanguka, amka tena, endelea na safari. Bwana asifiwe. Na itakuwa rahisi kama unaoshiriki nao wanakusaidia katika maombi. Bwana asifiwe. Na ni vigumu sana kama unaanguka chini, wale ambao wanapaswa kusaidia wanakuchekelea, wanasema kwamba hiyo ndio imekuweza, umejifanya sana wewe unajua kusifu, wewe unajua kuhubiri, wewe unajua kufanya hivi makanisani, hiyo imekuweza sasa. Bwana asifiwe. Kitu ambacho unasahau kwamba ulimwengu wasiomjua Kristo Yesu wanamjua kwamba huyu aliyeanguka ni mmojawapo wa Kristo. Ndiposa ataanza kutokana na Mungu wenu, si Mungu wake, Mungu wenu. Mbona niseme hivi? Kwa mfano, mimi ni mmoja wenu hapa, nipatikane na shida pale nje kwamba nimeiba kitu ya mtu. Bwana asifiwe. Ile uvumi ambaye itaendelea ni kwamba mmoja Mkristo wa Victorious Church ni mwizi. Hiyo kanisa watu wanaiba. Bwana asifiwe. Na ni tendo ya mtu ngapi? Ni kumaanisha hiyo matendo yake itaharibu jina ya kanisa jumla. Bwana asifiwe. Ndiposa kila kitu ambacho unatenda unapaswa kuchunguza kitu ambacho inafanya, je, inampendeza Mungu ama inapata kufanya jina la Mwenyezi Mungu inatukanwa? Na itafanyika tu kwa njia gani? Soma.
28. Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu Na kung'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mukayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
Aya, mstari wa 36 kwenda chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwenye shamba akasema kwamba la, msiang'oe, bali waache wakue pamoja. Wewe unaofanya tabia ambayo haimfurahishi Mwenyezi Mungu uko kanisani, hautafukuzwa, utawachwa uzidi kushiriki. Na yeye ujue mwenye hii kazi sio mchungaji, hii kazi na mwenyewe. Bwana asifiwe. Sisi wote tumeajiriwa mahali hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wa mwisho ikifika, hapo ndio Mungu ama Yesu atatenganisha kati ya magugu na ngano. Na Biblia inasema kwamba hizi magugu zitafungwa matita matita na kutupwa wapi? Motoni. Bwana asifiwe. Bali ngano vile vile itawekwa vizuri na iwekwe mahali pake. Bwana asifiwe. So itakuwa uchungu kama umekuwa ukikazana kuja kanisani na tabia zako ni maovu, na yule ambaye hamjui Mwenyezi Mungu mnakutana motoni atakuuliza, ndugu, wewe pia uko hapa kumbe, na penye ulikuwa umekazana na Biblia. Bwana asifiwe. Kwamba dada, venye kwa tuache kusengenya, kumbe pia ulikuwa mahali hapa. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba matendo mnayofanya gizani, giza na nuru mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna tofauti. Bwana asifiwe. Uende kudanganye mahali hapa kwamba wewe ni mtakatifu au una maneno yoyote, bali Mungu ndiye anajua kile unachokifanya. Bwana asifiwe. Kunao watu wawili hauwezi kuwadanganya. Bwana asifiwe. Mmoja wao ni Mungu, wa pili ni hiyo moyo wako hiyo. Huwezi kadanganya roho yako kwa vyovyote vile. Bwana asifiwe. Kwa sababu unapotenda dhambi, ule mtu wa kwanza ambaye atakuhukumu ni roho yako. Utakuwa guilty of what you have done. Bwana asifiwe. Ndipo sasa ukuja makanisa unajifanya mtakatifu, wewe hakuna dhambi umefanya, wewe na shetani mjuani, lakini roho yake inakwambia tu wewe kumbuka kenye ulifanya, kumbuka kenye ulifanya jana. Bwana asifiwe. Ndipo sasa unapokuja kuomba hauwezi kaomba. Shetani anakuja na hiyo dhambi, anajiringa nayo. Hata kama unaomba wewe ni msherati, hata kama unaomba wewe ni mwizi. Bwana asifiwe. Hata kama unaomba haupendi cha mwenzako. Bwana asifiwe. Hata kama unakuja makanisani asubuhi haupendi ukiona mwenzako akiendelea. Bwana asifiwe. Kuwa Mkristo ambaye jirani yake akinunua hata kama tuseme TV ama anunue kitu katika nyumba yake, inua mkono mwambie Mungu asante kwa sababu naona umeshafika mahali niko, umeanza na jirani, mimi ni next. Bwana asifiwe. Mungu hata dharau moyo kama kwa sababu unaona roho yako haina wivu. Na wakati anakuja na TV sampuli kama hii unasema acha tuone. Si stima ni amulika mwizi hii leo peke yake, kesho imechomeka. Unaposema hivyo kwa kweli inachomeka, unasema ulidhani utatushinda, imekuweza. Utarudi penye tulikuwa, hata si hatuna ndio tunafanana sasa. Bwana asifiwe. Na unaposema hivi TV kamgharimu pesa. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya kinyongo yako na wivu wako unasahau kwamba unapofanyia mwenzako hivi umejifanyia wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna siku wewe pia utatamani kwenda kununua na upate pesa na wewe ununue. Ukifika kwa nyumba unapata ni mbao iliyochongwa vizuri ikafunikwa na juala. Bwana asifiwe. Umenunua TV kumbe ni mbao umewekewa pale town. Bwana asifiwe. Ndiposa Mungu atakukumbusha ya mwenzako ulikasirika nayo, mbona yako uendelee. Bwana asifiwe. Kitu ambacho unafanyia mwenzako umejifanyia nani? Wewe mwenyewe. Wakati Jonathan alikuwa rafiki wa dhati na Daudi, akaokoa maisha ya Daudi. Ilifika mahali Jonathan na Sauli walikuwa wameangamia, lakini Daudi akakumbuka kitu, urafiki, uhusiano kati yake na nani? Na Jonathan, akamrehemu Mefiboshethi. So ile kitu ambayo umetendea mtu, umejitendea wewe mwenyewe, na itakuwa faida kwako, watoto wako na wajukuu wako. Bwana asifiwe. Sasa usione kana kwamba kutenda wema ni jambo ambalo haifai. Kutenda wema inafaa, kwa sababu wewe utasaidia watoto wako siku zingine kama wewe sasa huyuko. Bwana asifiwe. Na kama wewe ni mtu ambaye haupendi kitu cha mwenzako, hata wewe yako hakitapendwa. Mtoto wako atahangaika, hakuna muda kumshika mkono atapatikana. Bwana asifiwe. Inaendelea kusema vipi?
36. Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni.
Bwana asifiwe. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafurahishwa na jambo moja.
Wakati wako na Yesu kule nje, Yesu anafundisha maneno magumu, hawakuwa wanaelewa. Baadaye wanarudi nyuma, wanakaa na Yesu. Bwana asifiwe. Wakati wa saizi Yesu hayuko, wakati wa saizi ni wewe ndio uko. Bwana asifiwe. Wanapofundisha neno kama hii yenye nafundisha mahali hapo, uende ukose kuielewa wakati wa saizi. Andika chini, kuwa na Biblia, ukirudi manyumbani pata kuyachambua mchungaji alikuwa anasema nini. Bwana asifiwe. Utapata ufunuo zaidi ya jinsi ulikuwa unasikia hapa. Bwana asifiwe. Na wakati wewe unafundishwa mahali hapa maneno na wacha hapo, unarudi nyumbani kufanya maneno yako, hautakuwa kiroho. Bwana asifiwe. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na hiyo tamaa, hiyo kiu ya kujua ni nini Yesu anafundisha. Bwana asifiwe. Ndiposa wakamuita kando wakiwa peke yao, kwa sababu kuna hizo maneno sasa ambaye ni watu wa mbingu wanapata kuwasiliana. Bwana asifiwe. Ndiposa hata kunazo hizo ma meeting tunafanyaga, unasema ati makamati ya kanisa ibaki, mara sijui watu fulani wabaki, kwa sababu wataki maneno haya wahusishe wasiohusika mahali hapo. Bwana asifiwe. Ni maneno ambaye wale wasiohusika wafai kusikia. Ndiposa wanauliza Yesu vipi?
Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anayepanda hiyo mbegu njema, hiyo neno la Mwenyezi Mungu ambaye inapanda saa hizi. Bwana asifiwe. Kinachonifurahisha mimi wakati nafundisha ama nahubiri, sihubiri watu wote, mimi huhubiria mtu mmoja tu. Bwana asifiwe. Mimi huhubiria mtu mmoja tu, kwa sababu hata wakati Yesu anakuja, hakuji kila mtu, anakuja yule ambaye moyo wake imekubali kumchukua Yesu. Bwana asifiwe. Ndipo sababu wewe nakupigia gumzo na kupigia dipi ni sawa, mimi nazungumza na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Endelea inapo tukimaliza.
Aha. Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
Yes. Yes.
Yule adui aliyepanda ni Ibilisi.
Yes.
Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika.
Yes.
Basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi.
Bwana asifiwe.
Amen. Na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuweko kilio na kusaga meno.
Haleluya.
Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie.
Haleluya. Msikie jinsi Biblia imemaliza kwamba mwenye masikio afanye nini? Ndiposa nikasema kwamba siongee na watu wote kwa sababu si wote wana masikio ya kusikia. Bwana asifiwe. Kitu ambacho nilijifundisha katika nyumba ya Mwenyezi Mungu ni maneno mawili. Bwana asifiwe. Watu hawaoni sawa. Wote mnaniangalia hata hivyo nikiuliza unaona nini? Hata kitu jibu ambaye atanipatia ni tofauti na ambaye jibu mama atanipa. Bwana asifiwe. Nikiuliza umesikia nini? Jibu ambalo utanipatia ni tofauti na jibu ambaye mchungaji atanipea mahali hapa. Bwana asifiwe. Kumaanisha watu wanashindana kwa usikivu. Bwana asifiwe. Ndiposa imani yetu haiwezi katoshana sote. Kwa sababu imani inakuja kupitia kusikia na kusikia neno la Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Praise God. Ndiposa kila mtu anasikia ndio, lakini si wote wanasikia. Elewa hiyo. Kila mtu anaona, bali si kila mtu anaona. Haleluya. Huenda maneno haya yatakuchenga leo. Bwana asifiwe. Biblia imesema vizuri kwamba hiyo shamba ni ulimwengu, mbegu njema ni habari. Bwana asifiwe. Ngano hao ni wana wa Mungu wanaopokea neno na kutimiza, bali magugu ni wale watu wa shetani, wanao shetani, na ule mwadui ni shetani ambaye anakuja kupanda. Bwana asifiwe. Unaposikia na Mwenyezi Mungu anasema kuanzia leo wamefundisha kuhusu matoleo, kesho lazima nitolee Mwenyezi Mungu. Yule mwadui anakuja anapanda mbegu mbaya, magugu, anakuuliza saizi ukitoa pesa ambayo uko nayo, kodi utalipa vipi? Utakula vipi? Uko na madeni, utafanya vipi? Bwana asifiwe. Unajirudia, unakaa chini, unasema yenyewe nikipeleka hii pesa nitaishi aje? Bwana asifiwe. Anakuja anasambaratisha kila kitu, unasalia hapo hapo. Na yule ambaye alikubali neno hilo akaenda akalitenda, Mungu anamuinua.
Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu huyo huyo anasema kwamba msifadhaike kwamba mtakula nini kesho, mtavaa nini kesho. Hebu mtazame ndege wa angani, hawalimi, hawana ghala ya kuweka chakula, hata hivyo wanakula na kuvaa. Bwana asifiwe. Je, nyinyi na ndege mkilinganishwa, nani mwenye busara sana? Bwana asifiwe. Kama ndege hana mawazo mengi kuhusu mambo ya chakula kesho. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba nasi tutaishi kupitia imani. We will live by faith, not by sight. Bwana asifiwe. But nowadays we are living by sight. We want to see so that we may live. Bwana asifiwe. You don't want to believe. Praise God. Bwana asifiwe. Ndiposa kwa sababu revival kama hizi au shirika kama hizi huwa inahitaji mafundisho, mtu apate kufundishwa. Siku ya Jumapili ni siku ya kuhubiri. Bwana asifiwe. Praise God. Ndiposa kama uko hapa, unajua moyo wako, hata ukiwa umekaa tu hapo, unajua jinsi ulivyo. Bwana asifiwe. Na wacha niwatoka jambo moja. Bwana asifiwe. Usiwahi sema kitu chochote kibaya kuhusu mchungaji wako. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati unapozungumza maneno mabaya kuhusu walio kama ni hapa, kisha una tatizo, unakuja unagotika, anakuwekelea mikono, umejiroga mwenyewe. Sijui kama umenipata. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa sababu huwezi niambia kwamba unachukua chakula unakitupa kwamba kifai, kisha unaenda kwenye pipa ambaye ni chafu, unachukua chakula kile unataka kuikule tena. Itakuwa manufaa kwako kweli? Itakuzuru. Bwana asifiwe. Itakudhuru katika tumbo. Ndiposa Biblia inasema kwamba Wakristo wasiomwamini Mwenyezi Mungu wanaotenda maovu ni kama mbwa ambaye anatapika, baada ya kutapika anarejea katika matapiko yake. Bwana asifiwe. Unapomkiri Kristo Yesu kama Bwana, unapaswa kutembea katika njia za Kristo. Kwa njia gani hizi? Kutengana na dhambi na kutembea kwa njia ambayo inamfurahisha Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe ndio chumvi ya ulimwengu, wewe ndio taa ya ulimwengu. Na wakati chumvi ile ladha yake inapata kuisha, Biblia inasema kwamba inamwagwa nje mahali watu wanapita na kanyagwa kwa miguu. Bwana asifiwe. Inakanyagwa kwa njia gani? Wakati utaharibu wokovu wako, watu watatusi Mungu wako na jinsi ulikuwa umejikaza kama umeokoka. Bwana asifiwe. Ndiposa siku ya leo anza kujichunguza. Bwana asifiwe. Kitu kinanifurahisha kwamba mlango wa neema bado imefunguliwa, na kuna wakati itafika ambayo itafungwa, wakati ambao utakufa kabla hujamkiri Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Wakati utakufa kama bado umejificha katika maneno yako, tabia zako ambazo unafanya hizo ni wewe unazijua. Bwana asifiwe. Ndiposa hii ndio wakati yako wewe kunyenyekea. Hii ndio wakati ambayo wewe ubadilike. Bwana asifiwe. Naye Mungu atatoka katika ngazi moja hadi nyingine. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya wakati, nataka tusimame juu. Wewe unajua kitu ambacho umesikia, unajijua wewe mwenyewe. Nimekwambia kuna watu wawili hauwezi kuwadanganya. Bwana asifiwe. Mmoja ni roho yako, wa pili ni Mungu unayemtumikia. Bwana asifiwe. Hauwezi kudanganya hawa watu wawili. Ndiposa wewe ukichunguza moyo wako, unajua vitu ambavyo unafanya, hata kama uko hapa, unajua uwivu iko ndani yako, chuki iko ndani yako, hauoni mwenzako akiendelea. Bwana asifiwe. Unajijua. Tutaenda mbele ya Mwenyezi Mungu, nikiita apostle akitusaidia katika maombi. Usijifiche mahali hapo. Kama ataita, nimesema si lazima aite, bali kama ataita mtu asaidie katika maombi, usibaki hapo nyuma. Tumesikia kuna siku ya mwisho ambaye sasa Yesu Kristo atatuma malaika wake akuje awakusanye wale wanaofanya matendo ambayo si sawa, awatupe katika moto. Na Biblia imeisha ikisema kwamba itakuwa mahali pa kulia na kusaga meno. Bwana asifiwe. Kumaanisha hakuna kitu kizuri ambacho utaona wakati huo. Hii ndio wakati bado unabembelezwa, bado anakusihi kwamba ugeuke uje kwa Kristo Yesu. Hii ndio wakati aliye na sikio apate kusikia. Mungu akubariki.
Inua tu mkono wako juu, anza tu kuongea na Mungu, uangalie ni jambo gani ambalo linaweza likakuzuia, magugu aina gani ambayo inaweza ikakuzuia usipokee kitu ambayo unataka mbele za Mungu. Pengine unataka Mungu apite na wewe, lakini kuna kizuizi, kuna magugu yale ambayo yanafanya kwamba hawezi ukapiga hatua. Maadui wamekataa.
Mungu, maana ninasikia yuko mahali hapa, ananena pamoja nasi kwa utaratibu, ili upate kuelewa ya kwamba unataka uone ushindi, lakini kuna magugu ambayo iko mbele yako, yamepandwa ndani yako, magugu ambayo imepandwa imezuia usishinde vita, imezuia usione mema, imezuia hata maadui. Huo wakati Mungu anataka kutendea, maadui wanasimama mbele, wanasema utaona mema, hautapiga hatua. Ongea tu naye, ongea na Mungu, usiinue tu mikono yako, anza kuongea, anza tu kunena naye, anza tu kuomba. The Bible says that the time you pray, God is time to listen. Akasema kwamba don't complain but pray. Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba. Asante Baba, asante Mwalimu, asante usiyebadilika. Kila magugu ambayo imepandwa kwa maisha ya wanadamu, yamepandwa kwa maisha ya watu, ukapata kuyaondoa katika jina la Yesu. Magugu ya magonjwa, magugu ya umasikini, magugu ya taabu, magugu ya ndoto mbaya, ukapata kuyaondoa katika jina la Yesu. Magugu ya magonjwa, shida na matatizo, ukapata kuyaondoa katika jina la Yesu. Ya magonjwa ya kifua, magonjwa ya taabu, magonjwa ya shida na matatizo, tumeyakamata, tunasambaratisha kila mamlaka ya giza katika jina la Yesu. Uproot every work of the enemy in the mighty name of Jesus. Kila pando silolipanda ukapata kuling'oa, pando la magonjwa, pando la shida, pando la masikini, pando la kurudi nyuma, pando la kutokutumikia. Hosana mwalimu, kila pando ambalo limepandwa kinyume ukaliondoe kwa jina la Yesu. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes.